Imani. Donc imani ndio inatukutanisha pamoja na Mungu. Acha nikwambie, imani inatufungulia kila kitu kyote. Ndio maana Biblia inasema mwenye haki wa Mungu ataishi kwa imani. Imani haiangalie masomo yako ndugu yangu. Imani haiangalie utajiri wako. Imani haiangalie tai yako. Imani haiangalie sijue na utaongeza ndio unajua pale. Imani haiangalie kitu. Mungu anaangalia uhusiano wako wewe na Mungu. Bwana apewe sifa sana. Bwana yetu asifiwe sana. Njoo imani. Uhusiano wako wewe na Mungu. Imani ni kama vile ndio kama example moja kwa kusema nimalizie kwa ajili ya imani tuingie gisi mtu anapataka imani. Imani ni sawa vile tuseme ni mtu atainstalle nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Mungu Bwana apewe sifa. Tunashukuru tena kuwa mbele zenu. Tunashukuru tena kuwa katika channel hii Life in Jesus. Mungu aendelee kuwabariki ninyi nyote mnaenda kutufuata mahali kote mlipo, pembe ine za dunia kote mlipo. Nyinyi mnaenda kufuata channel hii. Mungu akuna wabariki kila mara usiku saa vile mchana. Tunashukuru tena na wakati yenu mnatosha kutufuata. Mungu akona kubariki, akona kukumbuka kila wakati yote utakuwa unafuata channel yetu. Mungu akwenda kubariki. Sifa sana. Bwana asifiwe. Mbele ya kwanza tutakwenda kwanza kushukuru Mungu. Baba, tunasema asante, tunalibariki jina lako. Tunakushukuru kwa kuwa uko Mungu wa bien, uko Mungu mzuri, umetupenda, umetulinda katika usiku wote nzima. Tazama tumelala kama vile wafu, lakini mkono wa neema umekuwa juu ya maisha yetu. Tunashukuru Bwana tena kuona pambazuko kama hii. Maelfu milioni ya watu wametarajia waone muda kama na huyu, lakini Mungu hakufaulu. Lakini sisi ni kwa neema yako Baba, ni kwa ajili una mpango mzuri kwa ajili yetu. Ndio maana Bwana unaitika tena tuone muda kama na huyu na saa kama na hii. Baba, tunasema asante. Tazama tunatafuta kutoa neno lako. Mungu kuwe pamoja na sisi. Baba, utatukupa sauti toka juu mbinguni, utatupatia masikio kutoka juu mbinguni, akili toka juu mbinguni. Tunaalika presence yako ikuwe pamoja na sisi hapa mwanzo hadi mwisho. Asante Bwana kwa kuwa utatuongoza. Roho Mtakatifu akuwe pamoja nasi. Na zaidi ya yote tunakwenda kumpinga shetani na mipango yake yote katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Acha upate kuonekana katika jina la shukuru yote hivyo. Amen. Leo ndafundisha, natafuta nifundishe, ndakuwa mwalimu. Natafuta nikuwe mwalimu kwa siku ya leo. Natafuta unifuate polepole. Mafundisho taweza kuwa ni marefu, lakini Mungu akikusaidia, akikupatia neema, tutaenda tunaifanya vipande vipande. Kama itakuwa saison 6, kama itakuwa 10, ni kama ukaifuatilia na yoa utabarikiwa zaidi. Na kwa hiyo mbele ya kuanza tutakwenda kusoma kwanza kitabu cha Waebrania sura yake ya 11 na mstari wa 6. Ni hapo tutakamatia mafundisho yetu. Biblia inasema, lakini pasipo imani haiwezekane kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aaminie kwamba yeye yuko na kwamba huwapo thawabu wale wamtafutao. Bwana apewe sifa sana. Biblia inasema pasipo imani hauwezi kumpendeza Mungu. Ninatafuta kusema juu ya imani. Imani ni nini? Watu tunasema imani, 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 sawa. Imani ni nini? Sasa sija kuambia imani, nionyeshe imani, utaijua ai imani ni nini. Na kila mtu ana tafsiri yake ya imani.
Kila mtu ukamuuliza imani ni nini, atakwambia imani ni hii, imani ni hivi, imani ni hivi. Lakini tutakwenda kujifunza imani inakuya namna gani. Kwa mtu aseme mimi niko na imani, gisi inakuya. Kwa kusema sisi tukue watu, kwa kusema mimi nikuwe mtu, kulikuwa njia fulani kwa kusema mimi nikuwe mtu. Iliomba baba na mama wakutane. Wakisha kutana hapo na ingine utakwenda kujiambia mwenyewe. Wakisha kutana hapo mama atachukua mimba, na akishachukua mimba anaungua miezi ya kuzaliwa, na mimi nazaliwa. Ni hapo sasa mtu anapatikana. Yaani kupatikana kwa mtu inaomba mwanamke na mwanaume wakutane, ni hapo mtu anapatikana. Bwana apewe sifa sana. Njoo wanasema mtu, wanampanga jina, lakini kunakuwa vitendo vilishafanyika kwa kusema hiyo kitu ipatikane. Na imani nayo ni vile vile. Na imani yetu inaomba tuijenge ndani ya Mungu. Imani yetu inakuwa ndani ya Mungu. Nyuma ya ndani ya Mungu hakuna imani. Unajua kwamba Mungu yeye hahukumu sawasawa na wanadamu. Na Mungu akisema neno, ukienda kusoma katika kitabu cha Tito, inasema aseme Mungu si mzalimu akaseme uongo. Mungu wetu alisema uongo. Mungu wetu akisema neno sherti itendeke. Kwanza inaomba kwa kusema imani, ile neno inaenda imani. Natafuta nikufikishe ku imani. Kwanza inaomba kumfurahisha Mungu. Wakati tunamfurahisha Mungu, hiyo kitu Mungu akifurahi, na hapo Mungu tunasema tunakuwa na imani. Lakini haiko njoo hapo. Kwanza tunaanza kumfurahisha Mungu. Sisi wanadamu ndio tuanze kumfurahisha Mungu. Kuna pilia tatu, yani kuna vitu vitatu vyenye vinajenga imani, na hivyo vitu ndio tunatafuta tuende tunajifunza hapo pole pole. Kitu cha kwanza kinajenga imani, inaomba ukuwe mtu wa kusoma neno la Mungu na kufanya kazi ya Mungu. Kama unakuwa mtu wa kusoma neno la Mungu na kufanya kazi ya Mungu, hapo uko unajenga imani. Na hata ukaenda kusoma katika kitabu cha Yohana sura yake ya 6, utasoma ku 27 28, ina watu wakamuuliza kazi ya Mungu ni nini? Kazi ya Mungu ni nini? Tufanye nini tupate kufanya kazi ya Mungu? Unasikia? Wakamuuliza tufanye nini tupate kufanya kazi ya Mungu? Yesu akawajibia, kazi ya Mungu ni kuamini yule aliyetumiwa. Nasikia? Ni kuamini yule aliyetumwa. Yaani tuna kazi kubwa ndugu yangu. Kwanza kazi ya kwanza tulipata, ifo kazi tuamini. Tukishaamini pale tunakuwa njia ya kufanya nini? Ya kutafuta imani. Kwanza inaomba tusome neno la Mungu na tuamini neno la Mungu. Kazi kubwa tumepata ndugu yangu mpendwa, hatukupata kazi nyingi. Kazi kubwa tulipata ni kuamini. Na ukaenda kusoma kitabu cha Waebrania hapo inasema kwa ajili ya imani. Utaangalia watu wengi katika hii mstari tulisoma 11, utaenda kusoma yote utaona pale ni maimani, ni maimani. Na Warumi ndio wanakuja kusema Rome 10 hapo inasema 19 inasema ukakiri mkinywa chako kama Yesu ni mfalme tayari umeokolewa. Kuna madini nyingi sasa hii hawaamini. Wanaenda wanafanya kama mkono hivi, tayari wakifanya kama mkono hivi, yaani pale wanakubaliwa. Lakini sisi wa Kristo tunakiri, tunamwamini Yesu kuwa Bwana na mkombozi wa maisha yetu. Ni hapo tunakubatiza mkinywa kwako mwenyewe, ukakiri mwenyewe. Hapana mimi mtu mwingine akusemee.
Kwa kuwa imani inasemaka. C'est pourquoi na si kwa kutafuta imani il faut tuseme. Ndio kazi Mungu ametupatia. Unajua kuna vitu mingi vinafungika ndani ya maisha yetu kwa kuwa bado hatuyaamini. Lakini tukaamini, vitu vimefunguliwa hapo hapo. Kitu cha kwanza ni kusoma neno la Mungu na kuamini. Sasa faut kuamini yeye aliyotumwa. Tunaenda mkitu ya pili. Nilikwambia kuwa mwalimu leo. Tunaenda mkitu ya pili, ni kitu wanaita utiifu. Yaani inaomba tukue na kutii. Biblia inasema kutii ni bora kushinda sadaka. Watu wengi wataweza amini ndio, lakini utiifu wa neno la Mungu ingali mbali sana. Neno la Mungu linasema nini kwa ajili ya maisha yako? Neno la Mungu linasema enendeni ulimwenguni. Neno ndio ilishatutuma tuenende ulimwenguni tukafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wa Bwana. Inatutuma. Lakini wakutana kuna watu wengi kuna kuwa matatizo sana. Mtu anaweza kujikamatia, anaweza kujitetea. Kutii, toa sadaka. Biblia inasema tusiende ndani ya nyumba ya Mungu mikono mitupu. Hiyo ni utiifu. Toa un dixième. Ikishafika ku un dixième, ikishafika ku mambo ya utoaji, mnakuwa explication mingi. Mais haiko utiifu ile. Kama Biblia inatuambia ikaa, maana ikae. Hapo kwa utiifu kunakuwa vitu mingi sana vinatuma nguvu za Mungu haziingie ndani mwetu. Kwa ajili ya nini? Tunakatala kutii neno la Mungu. Tunakatala kutii neno la Bwana wetu Yesu Kristo. Kutii ni bora, watumishi wa Mungu. Soma Biblia mzuri. Ndio maana nikwambia unaanza kusoma. Wakati unasoma, ifo unatii. Neno wewe uko unasoma inakwambia aje? Neno uko unasoma inakwambia aje? Sasa inakwambia fanya gisi inakwambia. Lakini watu wengi akisoma, akishafika fasi ya maproblem ya anaona hawezi weza, anaenda kuuliza. Wewe utauliza, wewe umeshasoma. Utiifu hakuna. Watu wa Mungu, inaomba tuko najua kusoma neno la Mungu na kazi ya Mungu na kutii neno la Mungu. Hicho ni kitu cha pili, na kitu cha tatu, kufata ahadi zenye zinasemewa ndani ya neno la Mungu. Biblia ina maahadi mingi. Mwanzo mpaka tunafika kwa Ufunuo kuna maahadi mingi Mungu ametuahidia. Sisi nani sporo yetu, maana sporo yetu yenye tutakuwa tunaombea yako ni ahadi za Mungu ndani ya maisha yangu. Kuna vitu mingi Mungu alituahidia. Yesu yeye pekee alituambia, tazama natafuta naenda juu mbinguni, ndawatumia msaidizi. Ni ahadi. Kuna maahadi zingine zimeishafika na kuna ahadi zingine zingali zinangojewa. Hivi tunga tunangoja maahadi mingi. Kama Mungu alisema ndatoa magonjwa yote ya Misri ndani yenu, hiyo ni neno la Mungu, ni ahadi. Lakini kama wewe ni mgonjwa, kama wewe una tatizo fulani, kama una siporo yako ni nini? Ni ahadi ndani ya Biblia. Biblia inasema nini juu ya magonjwa niko nayo? Biblia inasema nini juu ya hii problem niko nayo? Biblia inasema nini kwa ajili ya hii shida niko nayo? Unakuwa na apui ya neno la Mungu. Utaweza kuwa mgonjwa mahututi, lakini ukakumbuka unasema sitakufa mpaka nitangaze ufalme wa Mungu. Pale uko na siporo ya neno la Mungu, uko naomba na ahadi. Unaona kitu tunapasha kamata watumishi wa Mungu. Hivi vitu tatu nakwambia hapo inafaa uviretenir mzuri ndani ya maisha yako, kwa na kusoma neno la Mungu, utiifu na kuangalia kitu kinaitwa ahadi za Mungu. Hapo unakuwa na imani. Hiyo ndio kitu kinaitwa kuwa na imani. Lakini hauwezi, ni kitu cha muhimu sana Sisi watu wa Mungu tusipoteze imani. Utaweza poteza vitu yote, lakini usipoteze imani. Imani ndio ufunguo wetu, kode yetu sisi na Mungu ni imani. Unajua kwamba maombi ni kumshirikisha Mungu shida zetu, kumshirikisha Mungu matatizo yetu, lakini imani ni kuita Mungu ndani ya shida zetu. Bwana apewe sifa sana. Bwana asifiwe. Imani ni kuita Mungu ndani ya shida zetu, lakini maombi ni kumshirikisha Mungu ndani ya shida zetu. Tutaweza poteza mambo yote, lakini imani, usipoteze imani. Ukapoteza imani, vitu yote bila kufa. Imani inafungua probleme zetu zote, imani inafungua. Hauwezi kuwa mtumishi wa Mungu kama hauna imani. Utaweza imba hapa, lakini kama hauna imani havitaishaka kesho yake. Utaweza tabiri kama hauna imani, vitaisha. Ni makarama hiyo, vitaisha. Utaweza ruka ruka unasifu Mungu, lakini imani, kusifu ni imani. Mungu haangalie sadaka, hapana. Mungu anaangalia imani iko ndani ya sadaka. Kama utakumbuka Ibrahimu, saa alienda mtoa mtoto wake Isaka. Mungu hakuangalia sasa alimtoa Isaka. Mungu aliangalia imani yenye Ibrahimu anatia kwa Mungu. Ndio yenye aliangalia imani. Ni vitu mwa nguvu sana. Ni miaka yetu tunasikia Ibrahimu alikia zaa mtoto, tena mtoto alimtoa mbali mwa ile miaka yeye na bibi yake, mambo mengi yalikuwa yashapita na wakazaa mtoto magumu. Kutosha mtoto wako asende mtoe sadaka, inaomba kuwa na imani. Najua hata mimi niko na kuhubiri hapa, antuka singewezaka. Ningesema Mungu aka tu tukio unaipatia tena ka ukubuze tena tena ya kutoshia, hapana. Na wewe saa zingine haungewezaka. Lakini Mungu akaangalia imani. Mungu haangalie nyimbo uko naimba. Hapana, usiseme Mungu anaangalia nyimbo uko naimba. Kule wanamwimbiaga sana. Anaangalia roho yako, anaangalia imani yako iko wapi. Wanamwambia anaangalia imani. Donc imani ndio inatukutanisha pamoja na Mungu. Acha nikwambie, imani inatufungulia kila kitu kyote. Ndio maana Biblia inasema mwenye haki wa Mungu ataishi kwa imani. Imani haiangalie masomo yako ndugu yangu. Imani haiangalie utajiri wako. Imani haiangalie tai yako. Imani haiangalie sijue na utaongeza ndio unajua pale. Imani haiangalie kitu. Mungu anaangalia uhusiano wako wewe na Mungu. Bwana apewe sifa sana. Bwana yetu asifiwe sana. Njoo imani. Uhusiano wako wewe na Mungu. Imani ni kama vile ndio kama example moja kwa kusema nimalizie kwa ajili ya imani, tuingie gisi mtu anapataka imani. Imani ni sawa vile tuseme ni mtu ata installe nyumba. Installe nyumba, ukisha installe nyumba kuna uwezo ya kutia interrupteur moja itaweza washa matala yote. Kuna uwezo ukapenda sasa ifanye. Donc interrupteur moja sasa tu pa inawakisha nyumba yote mzima. Inawezekana. Na imani ni vile vile. Wakati unakuwa na imani, piko wakati itaweza kufungulia milango yote. Mablokaje inafungua, magonjwa kuna magonjwa yanapona, sijui hivi. Imani. Donc imani ni kitu cha muhimu ndani ya mtoto wa Mungu. Nikwambia tutapoteza vitu vyote, lakini usipoteze imani. Acha basi, nilikwambia ndakuwa polepole na sitakawia, lakini tutakwenda kuomba Mungu. Tutakwenda kuomba Mungu kwa kusema tuingie katika definition, yani imani inakuwa namna gani kwa mtu. Sasa nisha kuonyesha gisi imani, gisi ukaeneza vitu tatu, jua kwamba uko na imani. Soma neno la Mungu na kuliamini, kuwa mtiifu mu neno la Mungu na kufata mapromese ya neno la Mungu, kwa kuwa Biblia Mwanzo Hadi mwisho, mnaela mapromese kwa ajili ya tatizo yako, kwa ajili ya magumu yako. Acha na Mungu akubariki. Tutakuwa pamoja tena. Acha tushukuru tena Mungu. Baba, ninalibariki jina lako, ninasema asante kwa kuwa uko Mungu. Ninakushukuru kwa kuwa Bwana wapendwa umekuwa pamoja nao, umepatia muda mchache hii Bwana kusikia neno la Mungu. Acha hii neno Bwana lipate nafasi ndani mwao. Ninakwenda tukuharibu mpango wa Mungu shetani katika jina la Yesu Kristo kupinga neno la Mungu. Kwa hiyo acha maneno ya Mungu yakuwe kwa wingi ndani mwao. Ni katika jina la Yesu Kristo Bwana mkombozi ameweza shukuru hivyo. Amen.